Mama Samia, kilio changu kikubwa ni hicho, mi mwanao. Bila mama hakuna kitu, mama ndo analea watoto. Tunakuomba mama utusaidie kwa hili. Namuomba sana Mama Samia pamoja na waziri wa michezo watupiganie kifua sisi ili Azam warudi tena kwenye boxing. Maana bila Azam hatuwezi kuangalia ngumi. Maanake mara nyingi watu wanaangalia ngumi na walikuwa wanashindwa kwenda kuangalia ngumi kwa sababu ya hofu ya watu, lakini leo hii mchezo wa boxing ni mchezo ambao mpaka watoto wadogo wanatujua. Leo hii anasema bwana Fadhili Majiha ndio yule, Kipenyani ndio yule. Lakini leo hii inafikia Azam tena wanajiuzulu katika boxing kwa sababu ya watu wachache tu, wawili watatu, kwa sababu wanataka kudhoofisha huu mchezo kwa tamaa zao. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba sana Azam ituangalie sisi, kwa sababu wao wakijitoa tena ngumi Tanzania hakuna. Leo hii mtu anakaa Uingereza, anakaa Marekani, anaangalia Azam TV na kupitia boxing hiyo ambao wanacheza Tanzania. Na Watanzania hao hao ndio wanatengeneza taifa, na hao Watanzania hao hao leo hii ndio wanatangaza taifa. Kama mimi ni bingwa WBC Pan Africa. Sawa bwana, leo hii natangaza Afrika, naitangaza Tanzania yangu mimi. Naposhinda mimi natangaza taifa langu, na watu wanajua kweli Tanzania kuna mabondia wengi tu kama kina Ibrahim Class, Mfaume na wengineo wengi tu. Sasa inapofikia kipindi kusema da ngumi tena basi, Azam amejitoa aoneshi tena ngumi, kwa kweli tutapata tabu sana, kwa sababu ngumi za kwenda kuangalia Manyara, sijui Tandale, wapi, mambo hayo yalishapitwa na wakati. Huko watu wanatengeneza vipaji zeni, baadaye Azam akiwaona wanawaonesha. Na kikubwa mimi nilikuwa napenda sana ni kulia au kulia au yaani kilio changu naamini kabisa Azam TV wataona na nini tunachokizungumza. Nilikuwa napenda kabisa kama Azam Mwenyezi Mungu atawajalia wakarudi tena kutupa nguvu na kurudi tena kwa kuonesha boxing. Nilikuwa napenda Azam mwenyewe ndo wasimame kama mapromota, kwa sababu hata mapromota sasa hivi wengi ni wababaifu, na ndio maana haya unaona hizi kasumba nyingi haziishi. Leo hii tunapata umaarufu kupitia Azam. Leo hii mimi niko Tanzania lakini napigwa simu na mtu yuko Uingereza, anambia bwana hongera sana, umefanya kitu kikubwa sana. Ongeza juhudi. Haya leo Azam wanajitoa, hizi juhudi zote tutazipeleka wapi? Ina maana future yangu itakuwa imeishia hapa. Haiwezi tena kusogea hapa kufika pale. Huenda mimi ningetoboa au ningesogea mbele ningewainua watu wengine. Sasa leo mchezo wa ngumi unaenda wapi? Watu wachache tu ambao wanaita mambo ya kipuuzi na tunawajua na tunawafahamu, ila hatutaki kuwataja majina. Watu wengine walikuwa watwana, wengine sio watwana. Ustaarabu ni kitu cha bure sana. Kama leo hii mama yako anakufundisha heshima, kwa nini na wewe usionyeshe heshima kwa watu wengine? Wanakosea sana. Kwa hiyo tunaomba radhi Azam TV, tunawaombeni sana, tunahitaji sana muweze kutusaidia na mrudi tena kwenye boxing, kwa sababu tuna malengo yetu, tunataka tufike mbali. Yale unaona kina Mayweather, sijui Fred nani, sijui Manny Pacquiao, sijui nani, walitokea huku huku Uswahilini, mwisho wa siku leo wanaajiri watu, na sisi tunataka tufike huko tuweze kuajiri watu wengine. Kwa hiyo kilio changu kwa serikali, waziri wa michezo wanaona, BMT na watu wengineo wote, Mama Samia, kilio changu kikubwa ni hicho, mimi mwanao. Bila mama hakuna kitu, mama ndo analea watoto. Tunakuomba mama utusaidie kwa hili. Ni hayo tu.
Watanzania katika imani ya Kiislamu, asalamu alaykum, na pia imani ya Kikristo, tumsifu Yesu Kristo. Mbele yenu ni bondia Pius Mpenda, bingwa wa dunia WBC, bingwa wa dunia WBO. Kwanza kabisa nipende kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa hii siku ya leo kutukutanisha hapa pamoja na waandishi wa habari. Lakini lengo au dhumuni kubwa ni kuzungumza dhidi ya wadhamini wetu wakuu katika mchezo wa boxing, yani Azam TV. Umetokea kidogo mtafaruku au sintofahamu za hapa na pale kutokana baadhi ya kundi au mtu mmoja mmoja kuweza kuwashtaki Azam TV mpaka kupelekea serikali au mahakama kuweza kuwastopisha Azam TV kujihusisha na shughuli ya boxing. Ombi langu ni kwamba najua mahakama ni chombo cha serikali na hakuna chombo chochote chenye kinaweza kuistopisha kampuni, shirika la mtu binafsi lolote isipokuwa serikali. Kwa hiyo kama serikali imeamua kuwastopisha Azam TV kujihusisha kwanza na boxing kwa siku zisizojulikana, basi serikali hao hao ndio wanaweza kutusaidia sisi kuirudisha Azam TV kuendeleza na shughuli zake za boxing. Kwa nini Azam TV tunaililia? Kwa sababu binafsi naweza nikasema ndio Naweza nikasema ni shirika au kampuni mama lenye linatulea maboksa au Watanzania kwa ujumla, kwa sababu nusu ya Watanzania asilimia kubwa wamegeuka kuwa maboksa, hususa familia zetu, wazazi wetu wanatutegemea sisi ambao tumeshageuka kazi zetu kuwa maboksa. Yaani boxing imeondoa majobless wengi sana mtaani, lakini hiyo yote ni kupitia Azam TV. Kwa nini Azam TV? Azam TV imeweza kupeleka ngumi mpaka vijijini. Leo hii vijiji vya mbali mpaka mikoani huko mimi nilikotokea Katavi, wananitizama, wanawatizama mabondia. Watu wanaweza wakamchambua Mfaume, lakini mtu ukimshangaa mtu anamchambua mtu yule alipo sio hapa, lakini kupitia nini? Kupitia Azam TV. Ila zamani ilikuwa off camera. Sidhani mimi mpaka marehemu Thomas Mashali amefariki sijawahi kumfahamu, kwa sababu naamini ngumi zake nyingi itakuwa alicheza off camera. Kwa kikubwa Azam TV imetuinua kwa kiasi kikubwa. Mimi binafsi nimeogopa kuonyesha unyonge napokuwa ulingoni, ni kwa sababu najua napopanda ulingoni huku nyuma naangaliwa, hata kama mtu hayupo ukumbini. Basi naamua kuwa kutoa jitihada zangu ili niweze kufanya vizuri. Ndio maana Mwenyezi Mungu kasaidia, tumekwenda Uganda, tumechukua ubingwa wa dunia wa WBU. Kwa ajili ya hofu, najua hiki ninachokifanya naonekana na watu wengi, pia naiheshimisha nchi. Nakumbuka mara ya mwisho kuna pambano moja tulikuwa tunacheza kipindi cha Mheshimiwa Rais wa awamu ya 5, alikaa kwenye TV kupitia Azam TV na alikuwa anaangalia michuano ya ngumi. Kwa hiyo sasa tumerudishwa nyuma kwa kiasi kikubwa. Hivyo niweze kuiomba serikali, najua yenyewe ndio yenye mamlaka ya kuweza kuiruhusu Azam TV iweze kujihusisha na mashindano hayo. Imeweza kuleta ubingwa wa dunia wa WBC wa amani. Nimeweza kuteuliwa mimi kuwa balozi wa amani duniani kwa kupitia taji la kushinda ubingwa wa dunia wa WBC wa amani. Nimekuja airport, nimepokelewa vizuri kabisa na Azam TV. Wamesambaza matangazo yangu live. Kila mtu kashawishiwa na kile nilichokifanya. Kila mtu kavutiwa na kile nilichokifanya. Kwa sababu boxing imekuja imetutoa sisi katika makundi mabovu. Sisi tulikuwa tuna tabia mbaya. Sisi tulikuwa ni watu wa matukio. Lakini kupitia Azam TV au kupitia boxing, leo matukio nitayafanyia wapi? Nimeshajitengenezea ukubwa, nimejitengenezea umaarufu, siwezi nikafanya vitu vya ajabu. Kwa hiyo naamini kupitia serikali yetu ya Tanzania inaweza kuirudisha tena kampuni la Azam TV katika nyendo zake zenye zilikuwa zikiziendeleza, kwa sababu sisi ndio tunaitegemea. Wakishatuacha Azam, basi ngumi tumezitupa, ngumi zimetuacha, na sisi tutajitahidi kupigana. Sidhani kama kutakuwa kuna promoter mwenye anaweza katusupport sisi kwa kutulipa hela nyingi. Leo hii tunaona kuna bondia analipwa milioni 50 Tanzania. Sasa je, kwa nini bondia analipwa pesa zote hizo nchini Tanzania? Kiwango cha chini bondia nchini Tanzania mwenye ameanza kufahamika analipwa milioni 20. Sasa leo hii Azam TV wamezima kamera zao. Sidhani hata kama hata Smart Gin ataingia kuweka udhamini, hawezi kwa sababu matangazo yake hayaonekani. Sidhani kama CRDB itaingia pale kuingia kuweka udhamini, haiwezi kwa sababu matangazo yake hayaonekani. Mechi utasikia inafanyika labda inafanyika hata inafanyika Ubungo Plaza, ipo kimya kimya, hakuna mtu anayejua. Watakwenda watu wa ngumi tu. Lakini saizi tumezoea kuwaona viongozi wakubwa wa kiserikali wakiwa katika kumbi za mbalimbali za ngumi wakishuhudia ngumi. Juzi kati tunamshukuru Mwenyezi Mungu kupitia Azam TV tumekwenda mubashara kabisa. Ilikuwa ni kugombea tuzo la mwanamichezo bora. Mbele yenu hapa nilibahatika kwenda kushiriki katika tuzo hiyo la mwanamichezo bora Tanzania. Michezo yote Tanzania tumekwenda pale na tulikuwa mubashara katika Azam TV. Na tuzo limeweza kwenda kwa mwanamichezo mwenzetu wa boxing vile vile. Sasa leo hii unatuzima ndoto zetu. Sidhani kama hata huyo mwanamichezo bora mwingine atatokea tena kwenye boxing. Haitokuwepo. Kwa sababu wengi tunaamua kuonyesha jitihada kupitia, kwa sababu tunaonekana tuko mubashara, tunaonekana live. Siwezi nikafanya uzembe uzembe wakati najua nyumbani familia inaniona, baba yangu ananiangalia, mkwe wangu ananiangalia, familia zangu zote, majirani wananitizama. Najua nikifanya vya ajabu ajabu nitapigiwa simu muda huo. Niombe serikali pia, nimuombe mheshimiwa au kiongozi wa Azam TV Bakhresa aweze Kaa chini vizuri, wazungumze na serikali, ajue kabisa kosa la mtu mmoja lisije likahukumu watu milioni 1. Sisi tuko wengi sana, sitegemei kama mtu mmoja anaweza kasababisha sisi tuadhirike, sisi tufedheheke. Niombe serikali iangalie na ijue tumeweza kuipeperusha bendera nchi mbalimbali. Mimi binafsi nchi nilizoweza kuipeperusha bendera kwa heshima, nimepeperusha bendera Uganda, nimeleta ubingwa wa dunia WBU. Nimepeperusha bendera Dubai, nimeleta ushindi hapa Tanzania. Nimepeperusha bendera ya Tanzania Uturuki, nimeleta ubingwa wa dunia wa WBC. Sasa leo tukizimwa, ndoto zetu zitazima. Naiomba serikali, na sina mengi, namshukuru Mwenyezi Mungu kwa hili. Naomba serikali turudishie Azam TV katika ushindi.
Kwa jina naitwa Juma Ramadhani Choki, ni boksa wa kulipwa hapa nchini Tanzania. Kama tulivyosikia katika mitandao na katika vyombo vya kijamii kuhusu Azam TV kusimamisha kuonesha mchezo wa ngumi hapo kwetu Tanzania. Kwa sisi maboksa tutakuwa tumeathirika sana, kwa sababu Azam TV wana mchango mkubwa sana kwetu katika sisi maboksa tunachopitia sasa hivi. Wakisema sasa hivi waweze kusimama, kwa kusema kweli tutaathirika, tutarudi katika yale maisha ya zamani. Kwa hiyo sisi tunaomba serikali yetu iweze kutuangalia kwa upande wa pili, kama sisi vijana na vijana wengine wataokuja, kwa sababu sisi tunaweza kuonekana na Azam TV na vijana vikubwa wanaokuja waweze kuona matunda ya Azam TV kwa ukubwa zaidi. Kwa hiyo tunaomba serikali yetu iweze kutuangalia sisi maboksa na viongozi wengine mbalimbali chini ya usimamizi wa rais wetu waweze kusimamia vizuri zaidi, kwamba waweze kututetea Azam TV waweze kushikamana na sisi maboksa, kwa sababu tulikuwa tuna hali ya chini zaidi yani. Yaani maisha yetu ya zamani na sasa hivi ni tofauti kidogo. Sasa hivi ukisikia hata Juma Choki ana thamani kubwa na maboksa wengine wana thamani, wanajulikana mbali kupitia Azam TV. Sasa leo tukisema Azam TV tena iweze kusimamisha mchezo wa boksi wasioneshe, thamani yetu itakuwa wapi? Itaweza kushuka thamani, itashuka sana thamani yetu, na tuwezi kuwa tena watu wa kujulikana wala watu wa kujua thamani yetu iko vipi. Kwa sisi tunaomba kwanza, tunaomba radhi kwa Azam TV kwa changamoto zilizotokea. Hizo ni changamoto za kidunia, kwa inabidi tukubaliane nazo. Na pia tunaomba serikali yetu iweze kusimamia chini ya usimamizi wa rais wetu wa michezo, aweze kusimamia ili swala imani na sisi kidogo tuwe tunafurahi na tuweze kujua kama kuna watu wanatuangalia katika mchezo wetu wa box, kwa sababu sisi tunapambana sana, tunatumia sana nguvu kupambana ili mradi kuweza kuipeperusha bendera yetu ya Tanzania vizuri na kimataifa kufika mbali, na yote mpaka watu ambao wanaweza kutuona. Mchango mkubwa sana imepitia Azam TV kuonesha live mpaka video zetu za tunavyocheza huko nyumbani zinaonekana mpaka katika manchi mengine. Wengine tunapata riziki, tunajua na watu mbalimbali kupitia Azam TV. Kwa hiyo sisi tunaomba serikali iweze kusimamia hili swala na sisi iweze kutuangalia kwa upande wa pili maboksa, kwa sababu hatuna nguvu zaidi. Azam TV wametutia sana nguvu mpaka sasa hivi tulipofika. Sasa hivi tukisema turudi tena Azam TV watoke, itakuwa sio kweli. Tunaomba sana serikali yetu iweze kusaidia swala hili hapa. Asanteni sana.